Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita kwa habari za mashariki, maeneo ambako yanachafuliwa na mapigano ya hapa na pale ambayo yanasababishwa na M23 AFC RDF jeshi la Rwanda. Tunakuletea habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Agosti 23 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo katika matangazo yetu, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News? Ndege moja ya wapiganaji wa M23 RDF jeshi la Rwanda AFC iliyokuwa ikisumbua FARDC kama vile wazalendo maeneo ya mkoa wa Kivu Kusini imepigwa na kuchomwa na kuanguka chini. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho, lakini usisahau kauli mbiu ambayo ni wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali huu ni muda wako, usikose kujiabone, usikose kulike, usikose kutuandikia mahali ulipo haswa, usikose kumrazi, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na hatimaye au kwa mwisho usikose kushare, yaani kupataje kwa wengine, usikose kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Tafadhali ukisubscribe utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza watakao kuwa wakipata habari zetu mara tunapopanda hewani. Na bila kupoteza muda, moja kwa moja tuanze na habari zetu kutoka huko mkoani Kivu ya Kusini, haswa katika maeneo ya tarafa la Walungu na lile la Mwenga mkoani humo ni mashariki mwa nchi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, habari tulizo nazo zasema kwamba mapambano makali yalizuka siku ya Ijumaa ya tarehe Agosti 22 mwaka wa 2025 katika maeneo ya tarafa la Walungu kama vile lile la Mwenga. Hapa tunachukulia mtandao wa Nzibira ambao unaunganisha au ni barabara ya kutoka tarafa la Walungu kwenda tarafa la Mwenga. Huko jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa na washirika wao walifanyikiwa kuangusha ndege isiyokuwa na rubani inayojulikana kama vile drone na ambayo ilisumbua askari jeshi wa taifa FARDC kama vile wazalendo wanaopambana na adui katika maeneo hayo. Ndege hiyo aina ya drone kama mnavyoiona picha yake hapo iliangushwa na imeripotiwa kwamba ilisumbua muda mrefu ngome za FARDC na wazalendo, lakini waliilalia zamu na hatimaye waliiangusha. Ndege hiyo ambayo ilikuwa ikisukumwa na muungano huo wa jeshi la Rwanda ambao ndio wanaongoza M23 AFC ililaliwa zamu, nao wapiganaji mashuhuri wa FARDC wenye kulenga waliisubiri kwa hamu, wakaiangusha mnamo mwendo wa alasiri siku ya Ijumaa, yakadiriwa kuwa apatao saa 9 baada ya adhuhuri. Kwa mujibu wa audio inayosambazwa kutoka kwa askari wanaopatikana kwenye uwanja wa mapambano, imesema kuwa waliangusha ndege hiyo isiyokuwa na rubani, yaani drone, apatao saa 9 za alasiri, na ndege hiyo ilikuwa kama vile kitumaini kwa jeshi la Rwanda RDF AFC M23. Na malengo ya muungano huo ilikuwa ni kupenya na kuendelea kusonga mbele ili kwenda kujiunga na wenzi wao wanaopatikana sehemu za nyanda za juu, milima inayoinamia wilaya ya Mwenga, Uvira na Fizi. Ni maeneo ambayo yanapatikana makundi ya Twirwaneho, Android, Ngumino pamoja na Red Tabara ambao ni wapiganaji wahasi wa serikali ya Burundi.
Kutokana na hali hiyo, habari tulizo nazo zasema kwamba wapiganaji wa muungano wa RDF AFC M23 walipata pia cha mtema kuni kwenye njia hiyo ambayo inatoka wilaya ya Walungu kuelekea wilaya ya Mwenga na ni kwenye mtandao wa barabara ya Nzibira. Lakini maeneo ambako ndege hiyo isiyokuwa na rubani iliangushwa ni kwenye vijiji vya Kakanga na Matundu, ndiko maeneo kulikoendeshwa mapambano makali na ambayo yalipelekea ndege hiyo kuangushwa. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hayo ndiyo matukio ya siku ya Ijumaa. Kwa sasa maeneo ambako walitamani waweze kuelekea mbele na kusonga mbele haikuwezekana kwao, yaani juhudi zao hazikufua dafu kwa sababu walikutana na kile ambacho hawakufikiria. Na ni kufikia hapo, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tumekamilisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo ambayo ilikuwa ni kidokezo, kwa sababu tulichokitaka sisi ni kuungana moja kwa moja, yaani kuwasiliana moja kwa moja na mmoja wa wapiganaji wanaopatikana sehemu hizo, sehemu za mapambano, ili kutupa maelezo ya kina. Kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kuunganishana. Basi mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kama vile kumbukumbu, wewe ambao bado hujasubscribe, yaani kujabone, huo ni muda wako. Usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Acha nikushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.